إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. عباد الله، الله سبحانه وتعالى akizungumzia uzito wa amana na haswa sheria iliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake katika maamrisho aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo aliyowakataza waja wake. Jambo hili lilidhihirishwa kwa mbingu na ardhi na milima na majabali. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Na ukubwa wa viumbe hivi, namna mwanadamu anavyoviona vilivyokuwa na nguvu, vilikataa kuibeba amana hiyo na kuwa na hofu na kuogopa kuibeba hiyo amana, kwa kuwa vilijua mwisho wake. Imma ukifaulu ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifeli katika kuitekeleza amana hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba hii amana. Allah subhanahu wa ta'ala asema innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake na ni mjinga sana katika kuikubali hii amana nzito atakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akifaulu katika hii amana, basi atakuwa katika watu watakaoridhia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akifeli katika hii amana kuna adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa yaingia kila amana iliyo juu ya shingo yako ewe mwanadamu, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala tayari amewaonya waja wake haswa katika suala la amana ya familia. Si mume katika nyumba wala mke katika nyumba ya bwanake, na zaidi maneno yaelekezwa kwa waume. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah subhanahu wa ta'ala Akielekeza maneno haya kwa waumini awaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni na muziokoe nafsi zenu na za watu wenu wa nyumbani kutokamana na moto. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza namna moto huo unavotisha. Qala waquduha an-nasu wal-hijara, moto huo kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, wanaosimamia moto huo ni malaika ghiladun, wakali sana, tena shidadun, wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri yoyote anayowapa, bali hutekeleza kila walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni amana nzito katika shingo ya kila mume katika nyumba. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake ameeleza kuwa sababu ya wengi katika watoto kupotea yatokamana na mababa zao na mama zao. Mara nyingi ukimtizama yule mtoto aliyepotea utakuta kuwa kuna ihmal na uzembe mkubwa unaofanywa na wazazi, pamoja na kuwa yawezekana kwa yule mzazi kujibidisha katika kumlea mtoto wake katika malezi ya kisawasawa, na hivyo hivyo akapotea. Hapo tofahamu kuwa anayeongoza ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini Allah akiwazungumzia wale wazembe waliowawacha watoto wao wakapotea na kuingia katika maovu, asema katika kitabu chake katika kuwaeleza watu wa jahiliya, wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha. Na wanapofanya uovu na uchafu, Makuraish walikuwa wakitufu waume kwa wake katika Al-Kaaba wakiwa uchi, bali wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakilaumiwa katika hilo husema wajadna 'alayha abaana wallahu amarna biha, husema tuliwapata baba zetu katika jambo hili na Allah ndiye aliyetuamrisha kufanya haya machafu. Faradda alaihim rabbul izzati subhanahu wa ta'ala biqawli, Allah subhanahu wa ta'ala akawarudi Makuraish kwa maneno yake aliyosema, qul, waambie ewe Muhammad, inna Allah la ya'muru bil fahsha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haamrishi machafu. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, hivi mnamsemezea Allah msiyoyajua? Lakini tizama katika raddi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakukanusha maneno ya Makuraish waliposema wajadna alaiha abaana. Alichokirudi Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno yao waliposema wallahu amarana biha. Allah akajitoa kuwa mimi sijawaamrisha machafu, lakini ni kweli haya mliyopata nayo baba zenu wakafanya. Kwa hiyo mara nyingi watoto wanapopotea, ukitizama sababu na chanzo, mara nyingi utapata ni uzembe wa wazazi, na watakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، Aya tumezisikia katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala Na kadhalika mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ameonya na kuizungumzia hii amana, haswa amana ya kuwalea watoto katika malezi ya kisawasawa. Ibadallah, sasa hivi tuko katika likizo ya mashule. Ukizunguka mitaani utawakuta wengi katika watoto huzurura mitaani, hawana kazi ya kufanya, bali katika nyakati zingine, na haya tumeyashuhudilia ndani ya misikiti, darasa zikiwa zaendelea za kuwafundisha watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nje ya misikiti utawakuta watoto wacheza na fujo na mabalaa. Wazazi wako wapi kutokamana na kuwatizama watoto wao? Wallahi tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa watoto wetu tutawawacha, ikawa ni sababu ule uzembe tunaofanya wakapotea watoto wetu, tutakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nafasi ya likizo ya mashule ndiyo nzuri sana kwa mzazi kuitumia ili mtoto wake amjue Mola wake, ajue haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika atambue haki ya yeye kama mzazi. Na hili haliwezi kupatikana isipokuwa kwa yule mtoto kusomeshwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hii hadithi, والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم, mwanamume ni mchungaji juu ya watu wa nyumba yake na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, hili suali lataka jawabu mbele ya Allah, na kila mmoja wetu aandae jawabu. Ikiwa lile jawabu litakuwa sawa, basi umesalimika, na ikiwa jawabu litakuwa la makosa ni adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tufahamu kila mmoja wetu ataulizwa maadamu ni mchungaji katika nyumba yako. Hili usiwe na shaka nalo ndugu yangu Muislamu. Walmar'atu, na mwanamke ndani ya nyumba hajasalimika. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, na mwanamke ni mchungaji katika nyumba ya bwana wake na watoto wake. Wa hiya mas'ulatun anhum, na ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile alichokichunga. Kwa hivyo Allah Allah, ibadallah, tuchungeni sana. Leo watu walalamika, yamezidi makundi ya wahuni wevi. Ukitizama ni vijana wa Kiislamu. Hili jambo limetokea wapi? Kwa nini yatokea mambo haya katika mujtama wa Kiislamu, wakati Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sheria yake inayotuongoza katika kila kheri? Lakini ukitizama makini, sababu utaikuta ni uzembe wa wengi katika wazazi katika kuwaelekeza watoto wao kwenye kheri. Kuna baadhi yetu tumeidharau ilmu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini siku utakapoondoka hapa duniani, wallahi utatambua umuhimu wa hili jambo, na itakuwa ni katika wakati ambao ushakupita. Au waladun salihun yad'u lahu, katika yale ambao watarajia biidhnillahi ta'ala iwe ni sababu ya kukufikishia wewe kheri ukiwa kaburini mwako wewe mzazi, ni yule mtoto mwema atakayekuwa akuombea dua. Si kuongeza watoto tu, la, Ongeza watoto, wafundishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni umri wa ziada wajiwekea nafsi yako, ndugu yangu Muislamu. Si kuongeza watoto ukaongeza masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutowafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi kati yetu sisi twaona kuwatosheleza watoto wetu katika mambo ya kidunia, katika kula na kunywa na kulala, ndio umesimamia masulia yako. Haya hayajatosheleza, bali kuna la muhimu zaidi, kuwafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na mtaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kile mlichokichunga. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهد أولاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد.